Wakala wa Hifadhi ya Taifa ya Chakula ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Kilimo yenye majukumu yake makubwa ya kununua na kuhifadhi akiba ya taifa ya chakula. Lakini hii akiba ya taifa ya chakula wakati mwingine ambayo tunahifadhi ili kukabiliana na majanga mbalimbali, lakini pia kuzungusha akiba hii ya taifa ya chakula. Hii taasisi inatekeleza majukumu yake kupitia kanda 8 ambazo hizo kanda zimekaa kimkakati. Kanda ya Songea, kanda ya Makambako, kanda ya Sumbawanga, kanda ya Kati Dodoma, kanda ya Arusha, kanda ya Dar es Salaam, kanda ya Shinyanga. Sasa hizi kanda zote ndio zinasaidia wakala kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na majukumu ya wakala ikiwa ni pamoja na kununua akiba ya taifa ya chakula, tunanunua nafaka aina tatu kwa sasa ambayo ni mahindi, mtama na mpunga. Lakini yote hii ni kukabiliana na majanga mbalimbali na kuifanya nchi iwe na uhakika na usalama wa chakula. Sasa basi, katika kutekeleza majukumu yetu huwa tunahakikisha ubora wa mazao uko salama ili tuweze kuhifadhi vizuri na baadaye tuweze kutoa hiki chakula, kwa sababu hiki chakula ndicho chakula ambacho kinatumika na binadamu. Hivyo ni lazima tuzingatie ubora wa chakula tunachokihifadhi. Kwa kusema hayo, ningependa kwamba niweze kuwaonyesha hatua za ununuaji wa chakula mpaka
Kama unavyofahamu, majukumu ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ni kununua chakula cha akiba kwa ajili ya dharura itakayojitokeza nchini. Lakini chakula tunachonunua kinatakiwa kiwe na vigezo gani? Tunatakiwa chakula kiwe na vigezo vyote vile vya ubora vinavyotakiwa kwa ajili ya kuhifadhi. Hivyo basi, mara nyingi wakulima wanapoleta au wateja wetu wanapoleta chakula kwenye hifadhi, huwa wataalamu wetu wa ubora wanakagua vigezo vya ubora wa nafaka hiyo kama kweli imekidhi ubora unaotakiwa. Kwanza kabisa sampuli itachukuliwa. Sampuli ikishachukuliwa itapimwa unyevu kama kweli imekauka katika asilimia ile inayotakiwa kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo tutapima unyevu wa mahindi au mtama au nafaka kama ndio chakula ambacho tunakinunua. Lakini kupitia maonyesho haya tunatoa elimu mbalimbali jinsi mkulima wa kawaida anaweza kujua unyevu wa nafaka yake kama kweli imekauka, kwa sababu wengine wanakosa kifaa cha kupimia unyevu. Sisi tunatoa elimu kwamba watumie njia ya asili. Zipo njia tatu: njia za kusikiliza mlio, njia ya kung'ata, lakini njia ya kutumia chumvi na chupa. Njia hii ni sahihi, inakaribia kufanana njia ya kisasa, lakini njia ya asili na njia rahisi. Vigezo vinavyozingatiwa ndio kama hivyo: unyevu, lakini vumbi, punje zilizobunguliwa na wadudu, punje zilizooza, punje za rangi tofauti ambazo hazijakomaa pia, punje ambazo zimebadilika rangi. Hivyo ndio vigezo ambavyo wataalamu wetu wa ubora wanakagua wakati nafaka imeletwa kwenye hifadhi zetu.
Wakala inatekeleza moja ya mradi wa mkakati ambao ni ujenzi wa vihenge, na madhumuni ya kuwa na huu mradi ni kujaribu kuondokana na changamoto ambazo tuliziona awali kuhusu uchafu ambao unapatikana kwenye nafaka, na kimsingi huu mradi utatuwezesha kuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi nafaka. Kwa hiyo moja ya faida ambayo mradi huu unakuja nayo ni kwamba mahindi yote yatakuwa yanasafishwa katika mfumo ambao ni wa kisasa, ambayo tukianza ule uchafu, kokoto, mawe yote yanasafishwa, lakini kwenye unasema katika mazingira ambayo yametawaliwa, controlled environment. Kwa hiyo tunasafisha mahindi ambayo yanaingia sasa kwenye vihenge kuhifadhiwa kwa uhifadhi mkubwa zaidi, lakini pia kwa ubora zaidi. Na katika uhifadhi huu ukilinganisha na maghala, kwa mfano maghala mahindi yanaweza kuhifadhiwa kwa muda wa miaka 3 peke yake. Faida ya vihenge ni kwamba uhifadhi unaanzia kuanzia miaka 5 na kuendelea, na ile hindi ambayo linahifadhiwa bado lina ubora, inabaki na ubora wake ule ule wa 100%. Sasa faida nyingine ambayo tunatoa kwa wakulima ni kwamba tunatoa huduma pia ya kumsafishia mahindi mkulima. Kwa hiyo labda nikikuonyesha hapa ni kwamba hapa mahindi yanapokelewa, tunakuja kwenye utaratibu ya kuyasafisha. Sasa kama ni huduma tu kwa mkulima, yataishia kusafishwa, na kama atataka yatoke kwa utaratibu wa kichele, then ataondoka kwenye magari ambayo anatumia utaratibu wa kichele. Au kama anataka tumpakie kwenye mifuko, tutamweka katika mifuko na anatoka nayo anaendelea kuyauza. Lakini yale ambayo ya hifadhi, tukishamaliza kwenye utaratibu ya kuyasafisha, Yamechekechwa vizuri, yamekaushwa kwenye kiwango kinachotakiwa kwa asilimia 13. Sasa yanaingizwa kwenye maghala kwenye utaratibu ambao ni automated. Yaani kwenye control tutakuwa na control center ambayo itakuwa inaamrisha kwamba kwa mfano hapa tuna maghala, tuna vihenge 6. At a press of a button unasema kwamba hifadhi ya tani labda 4000 zitahifadhiwa katika kihenge cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano kwa namna hiyo. Kwa hiyo pia hii inatoa fursa kwa wafanyabiashara, kwa mfano wasafirishaji, kwamba tunaondokana sasa na usafirishaji wa mahindi kwenye yale malori ya wazi, si mnayafahamu. Tunakuja sasa na yale malori ambayo tumezoea mara nyingi tunasema kama malori ya Bakhresa, ambayo mahindi yanabebwa katika utaratibu wa kichele, yanaingizwa kwenye mfumo wetu, yanakuja kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo kimsingi ni mmoja wa mradi wa mkakati wa kiserikali kama nilivyosema, ambao unaongeza uwezo wa uhifadhi mkubwa wa serikali kwenye nafaka, ambao sasa hivi tunahifadhi mahindi, mtama na mpunga.